Yes, mambo vipi mtazamaji wa Pass Bongo kwa stori kali za burudani na michezo kila siku. Bana, leo tumekuja na exclusive hii bana huko mjini Instagram, ni kuhusu sekeseke ambayo linaendelea kati ya Baba Levo, Mbosso Khan pamoja na Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla, ambapo kwenye andiko la Mbosso jana usiku aliweza kuwajumuisha kwa umoja wao licha ya aliyekuwa bosi wake yani Diamond Platnumz kuweza kukanusha kwamba kujitoa kwenye ule wingi ambao Mbosso Khan aliweza kuwajumuisha kama Wasafi kwa ujumla. Sasa ishu hii imemuibua mwanamuziki wa Singeli, namzungumzia Meja Kunta, na kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameandika andiko hili ambalo lina namnukuu hapa, anasema: upendi mtu akifanikiwa unatamani wabaki hao hao kila siku. Mimi ulinisema vibaya sana na nilijisikia vibaya sana kwa heshima yangu kwako na utu, bati nikakukumbuka wewe, una tabia mbaya ya kufurahia na kuwatabiria wenzako mabaya. Acha bro, kuna leo na kesho, hujui nani atakuja kuwa msaada wako. Sisi wote tunajua mengi mabaya yako, tunaishi na wewe na kukufichia yako, nawe badilika, acha kuwaongelea wenzako waliofanyikiwa vibaya kwa maslahi yako binafsi kwa mgongo wa watu wengine, ionekane mtu anakushambulia kisa mtu fulani. Tunaheshimu mchango wako na kazi kubwa ya Diamond Platnumz kwenye industry. Usilazimishe heshima. Watu tunashindwa kukuchukulia hatua sababu upo kwenye kivuli cha Diamond Platnumz. Sio tabia nzuri. Mbosso uko sahihi sana, una haki ya kuongea. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo aliweza kuandika msanii wa Singeli Meja Kunta baada ya yeye kukutana na bullying kama hii kutoka kwa msanii Baba Levo bwana.